Benki ya CRDB pamoja na kampuni ya Nala ambao tupo kwenye mahusiano ya kufanya remittances. Najua chochote ambacho tutakizungumza hapa, ila kwenye ulimwengu wa financials huwa tunasema game changer huwa it's how easy money can be transferred. Kwa hiyo hii partnership kikubwa kabisa inarahisisha utumaji wa fedha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na imeweza kufanikishwa kwa mara ya kwanza na benki yetu ya CRDB ikiwa imeingia makubaliano hayo na kampuni ya Nala. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kampuni ya Nala kwanza kabisa kwa makubaliano hayo, na siku ya leo kwamba tunaanza rasmi biashara hii, na kila Mtanzania ambaye anaishi nje ya nchi hii sasa hivi ataanza kuenjoy fursa hii ya kuweza kutuma pesa nyumbani. Hongereni sana Nala na tunawakaribisheni sana CRDB. Kwa upande wa benki yetu ya CRDB tuna akaunti mahususi kabisa ambayo inaitwa Tanzanite. Tanzanite ni kwa ajili ya Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, na kumekuwa muda mwingine kuna changamoto sana pale ambapo kuna hawa wateja ambao kwenye group maalum la diaspora wakiwa wanataka kutuma pesa nyumbani. Changamoto hiyo ilikuwa wanatuma kwa njia ipi? Benjamin ameelezea vizuri sana hapa kwamba kulifika kipindi unatuma hela leo, unasubiria labda masaa 24 ndio iweze kufika. Naamini kwa ulimwengu tulioko sasa hivi investment kubwa sana tunaifanya kwenye digital platforms. Kama tulivyosikia kwamba Nala wapo kwenye zaidi ya nchi 21. Kwa hiyo maana yake kutoka kwenye hizo nchi zote sasa hivi Watanzania ambao wapo kwenye maeneo hayo wana uwezo wa kutuma pesa nyumbani bila shida yoyote. Kitendo cha Mtanzania huyu ambaye anaishi nje ya nchi hii akifungua akaunti hii ya Tanzanite anapata huduma ya bima ambayo tumeita Cover Assurance. Kwenye huduma hii kuna faida nyingi ikiwemo mkono wa pole ambao unaanzia shilingi milioni 5. Hii inakuwa kama aliyefariki hakuwa na mwenza ambaye huyo mwenza pia hakuwa na akaunti ya Tanzanite. Kwa hiyo kama tu ni mtu mmoja amefungua hii akaunti, then atapewa mkono wa pole mpaka shilingi milioni 5. Lakini cha pili, benki ya CRDB inagharamia zile shughuli nzima za kusafirisha mwili kutoka ile nchi ambako huyo Mtanzania amefariki mpaka kufikisha hapa nyumbani. Na cha tatu, huwa inamlipia gharama ya mtu mmoja ambaye atakayesindikiza mwili huo kuja na akimaliza mazishi kurudi kule kuendelea na maisha. Jamani, nafikiri benki mpaka hapo ya CRDB tunaweza kuona kupitia hiyo imeweza kuondoa stress nyingi sana. Lakini zaidi ya hayo, ukiwa na akaunti hiyo ya Tanzanite unakuwa unaunganishwa kidijitali. Tuna huduma ya sim banking ambayo bado mteja ana uwezo wa kuaccess hela zake hata akiwa kwenye nchi yoyote ile duniani. Lakini cha pili, kuweza kupewa kadi yetu pendwa, Tembo Card. Naamini hiyo imekuwa ndio brand name, hata ukienda benki nyingine wanajisahau pia, wanakwambia nimekuja kuchukua Tembo Card. Kwa hiyo pale sisi huwa tunafurahia wasijue Tembo Card sio jina la ATM ila ni brand ya ATM za CRDB. Lakini ya tatu ni huduma ya internet banking ambayo pia ukishakuwa na akaunti hii ya Tanzanite utakuwa una uwezo wa kupata huduma hizo sehemu yoyote pale ulipo wakati wowote. Kinachotakiwa tuwe na access ya internet. Hiyo tunazidi kuwashukuru sana ndugu zetu wa Nala kwa mahusiano haya, kwa sababu kama nilivyosema kwenye takwimu za Benki ya Dunia ambazo zinaonyesha kwa mwaka 2023 peke yake fedha zilizotumwa nyumbani. Nikisema nyumbani simaanishi Tanzania, namaanisha nyumbani kwa watu wa diaspora kwa dunia nzima. Kwa hiyo kama ni mtu aliyoko Uingereza anafanya kazi Ufaransa, then akituma kule kwao, kule ndio nyumbani. Kwa hiyo tukiangalia kwa takwimu za dunia kwa mwaka jana peke yake fedha ambazo zimeweza kutumwa na watu wa diaspora kwenye nchi ambazo walizotoka zilifikia dola za Kimarekani bilioni 669. Kwa unaweza ukaangalia kwa haraka kwamba hii ilikuwa ni sehemu kubwa sana tunayotakiwa tuweze kuongeza nguvu kuitazama, na kila mmoja aweze kuangalia kwenye nchi yake kiasi gani ambacho kilikuwa kinatumwa.
Na kati ya kiasi hicho, ukiangalia kwa nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara zilipokea jumla ya dola bilioni 54. Na kiasi hicho tunavyojua kila mwaka ndugu zetu wa diaspora wanazidi kuongezeka, na ongezeko limeweza kuonyeshwa kwamba linakuwa kwa asilimia 2.5 kwa kila mwaka. Na kwa taarifa za serikali ambazo zinaonyesha kwa upande wa Tanzania pia imekuwa ikipokea kiasi kikubwa sana cha fedha kutoka kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Kwa mfano mwaka 2021 ukiangalia zilitumwa dola milioni 569.5 ambayo ilikuwa imeongezeka kutoka mwaka uliopita ambayo ilikuwa dola milioni 4, huo tukizungumzia mwaka wa 2020. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kiasi kikubwa sana ambacho kinachotumwa kutoka kwa wenzetu ambao wanaishi nje ya nchi, lakini pia ninaamini kuna wengi ambao walitamani kutuma fedha hizo nyumbani ila walishindwa kutokana na changamoto ya mtandao, mwingine hana akaunti, mwingine ndugu sijui yuko sehemu ambayo ni kijijini. Ila baada ya kuwa na partnership hii na Nala, tunaamini kabisa kuanzia sasa wateja wetu wote wa diaspora wamepata habari njema kwamba wana uwezo wa kutuma pesa nyumbani bila usumbufu na zitafika kwa wakati. Kikubwa ambacho siku hii ya leo tunatamani kiweze kuwafikia Watanzania wote, nimesema kwa wale ambao wapo lakini pia diasporas, ni kwamba sasa hivi wana uwezo wa kutuma pesa kutoka nchi tofauti. Ukiangalia sehemu baadhi ya nchi ambazo Nala wana operate, maana yake kama kuna watu ambao wapo katika nchi hizo, ukianzia Austria, Belgiji, kuna Cyprus, Finland, Ufaransa, Ujerumani, Ugiriki, Ireland, Italia, Malta, tuna Uholanzi, Ureno, Slovakia, Slovenia, Hispania, Gereza, Marekani. Kwa hiyo ukiangalia sehemu zote ambazo kama mwanzoni kulikuwa kuna changamoto ya jinsi gani wana uwezo wa kutuma pesa, utakuta kabisa imesharahisishwa. Kwa hiyo kwa spidi hii wanayokwenda, ninaamini kabisa kwamba wataendelea kwenda kwenye nchi nyingine nyingi, na sisi kama benki ya CRDB ambao tayari tumeshaingia katika partnership hii, tunakuwa tupo na advantage kubwa sana, kwa sababu wakiongeza nchi nyingine, sisi huku tunaongeza portfolio ya wateja wetu wanaoendelea kurahisisha malipo au utumaji wa fedha nyumbani kwao.
Kwa mara ya kwanza sera ya mambo ya nje inajumuisha masuala ya diaspora katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo utakuta na makundi mawili, Watanzania wanaoishi nje ya nchi na raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania. Watakuwa sasa ni sehemu ya sera yetu ya mambo ya nje. Vile vile sera ya ardhi nayo inawatambua hayo makundi hayo. Lakini tunakwenda mbali zaidi, kutakuwa na mabadiliko ya sheria hasa kwa kuzingatia utekelezaji wa kitu inaitwa hadhi maalum. Sitazungumzia hapa sana, lakini atagusa sheria mbili, na hii ni katika hatua kubwa ya serikali kuhakikisha kwamba wanachangia maendeleo ya taifa lao ipasavyo, raia walioko nje ya nchi na watu wenye asili ya Tanzania ambao sio raia Tanzania lakini wana asili ya hapa. Kwa hiyo naomba nadhani hilo mmekuwa mkilisikia kwenye mahojiano yetu. Lakini mwaka huu wa fedha, bajeti yetu ya hotuba bajeti, kwa namna kipekee kabisa, kurasa 100, paragraph 196, serikali imetambua mchango wa Nala kama wanadiaspora ambao wamefanikisha kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya fedha, na tunaamini mchango wao huu, hii innovation yao itarahisisha kutuma fedha nyumbani, sio tu kwa diaspora lakini hata kwa raia wa mataifa mengine. Kwa namna kipekee kabisa tumetambua mchango wao na tumeupongeza na tumeuencourage. Lakini kwenye sekta ya fedha sisi pia tumeendelea kupiga kampeni na kuunga mkono juhudi za sekta za fedha ikiwemo CRDB na mabenki mengine wako 10 ambao tumewataja mmoja mmoja kwa mchango mkubwa kuhakikisha kwamba fedha zinazokuja nyumbani zinakuja kwa njia rasmi, kwa sababu mwaka 2022 kulikuwa na kama dola bilioni 1.1 zilizokuja kwa mfumo rasmi kupitia kampuni za simu na mabenki ikiwemo CRDB. Lakini tunadhani kiwango hicho bado ni kidogo, na kupitia kampuni kama Nala na nyingine kitaleta sasa ule utaratibu wa kutuma fedha rasmi, na serikali itaweza kuzirekodi na kuzitambua kama mchango wa taifa kwenye mchango wa taifa.
Kwa jina naitwa Benjamin Fernandez, ni mwanzishi wa kampuni wa Nala. Nala ni kampuni ya financial technology kinavyoitwa Kiingereza, ambayo inawezesha Watanzania wengi ambao wako kwenye diaspora Marekani, Uingereza na Ulaya, kwenye nchi 19 Ulaya, kutuma fedha moja kwa moja kwenye benki ya CRDB Bank hapa na benki zote Tanzania kupitia CRDB Bank na mtandao zote za simu hapa Tanzania. So diaspora wote ambao wanaishi kule wanaweza kutuma fedha nyumbani, na tukiangalia hii swala ya remittances ni kitu kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu zinaleta dollars hapa Tanzania. Na unajua kuna changamoto za dola nchi nzima, sio Tanzania tu, lakini nchi zote Afrika zina changamoto za dola. Kwa hiyo watu wa Tanzania wakienda kule nje ambao wanafanya kazi alafu wanatuma fedha nyumbani kusaidia labda familia au kuanzisha biashara nyumbani, inasaidia sana kwenye swala ya remittances. Sisi kwa kampuni wa Nala, kampuni ya Nala tumeanza hapa Tanzania, ni kampuni ya Tanzania, na nimefurahi hapa niko na timu yetu, niko na Bwana Ted kwenye timu yetu, Bwana Shamte, Bwana Kapela na Bwana James wako hapa kwenye timu yetu. Na sisi kama kampuni tunafanya kazi kwenye nchi ya Afrika 11 na nchi nje ya Afrika 21. Hapa Afrika tuna watu kama 100 kwenye timu yetu, kwa sababu timu yetu ni kampuni ya software. Tunajenga software ambayo ni application ambayo unapakua kwenye App Store na Play Store. Watu wanaweza kufungua simu zao, wanapakua ambao wana accounts za Marekani, Uingereza na Ujerumani au Italia yoyote, alafu wanaweza kutuma hela moja kwa moja kupitia simu yao direct kwenye account zao za bank au za simu hapa Tanzania. Hii partnership na CRDB ilikuwa a long time coming. Nakumbuka nilivyorudi hapa Tanzania 2017, nimepigiwa simu na CRDB Bank wakiniuliza, "Nimesikia umeacha kazi kule Marekani, unataka kuja kufanya kazi hapa CRDB Bank, karibu." And ilikuwa benki ya kwanza kunipigia simu. Nilivyokuja hapa bank nilikutana shortly after Jessica and then CEO pale, and then baadaye nikakutana Mangire ambaye yuko hapa leo na sisi hapa. So tulikuwa tunaongea back then, tulikuwa tunatengeneza vitu vingine kwenye sekta ya teknolojia, and CRDB Bank kwa kweli wametusaidia sana sisi kampuni wa Nala kuweza kutuma remittances hapa nyumbani, na I'm very excited about this partnership kwa sababu cha kwanza itapunguza gharama of diaspora kutuma fedha nyumbani kwa kupromote financial inclusion na UN SDG goals, itatusaidia sana kwenye hiyo kitu. Cha pili, inaongeza speed za transfer. So kupitia CRDB Bank tunaweza kufanya instant settlement. So zamani ulikuwa ukituma fedha nyumbani unasubiri siku moja, siku mbili, siku tatu kwa fedha kureflect kwenye account ya mtu. Sasa hivi kupitia CRDB Bank itakuwa moja kwa moja, ukituma fedha kutoka Uingereza chini ya dakika 5 inafika hapa kwenye account ya CRDB Bank hapa Tanzania. So ni kitu cha kipya kabisa na one of its kind. Na cha tatu ni kufanya kazi na CRDB Bank kwenye issue za foreign exchange, kuleta dola, kuongeza dola hapa Tanzania. Sisi kama kampuni ya Nala tuna push pale Marekani. Najua wiki hii CRDB Bank wana event pale Minnesota kukutana na wa diaspora wote, and sisi kama kampuni ya Nala tunafanya kazi na Mercy na Lulu kwenye timu ya CRDB Bank kupush kuleta diaspora pamoja ili wafungue accounts za bank hapa nyumbani za CRDB na pia kuinvest zaidi hapa nyumbani. Kwa hiyo Diaspora Bank inasaidia kwenye services za mortgage na pia kwa diaspora kuinvest kwenye issues za T-bills and so on hapa Tanzania kupitia CRDB Bank. So kiukweli kama timu ya Nala tungependa kushukuru sana CRDB Bank. Sisi kama kampuni ni changamoto kubwa sana kwa sababu tunafanya kazi kwenye nchi nyingi sana na kila nchi zina sheria zake. So hapa Tanzania tuna license kupitia Bank of Tanzania, ni PSP license. So Bank of Tanzania zimetuwezesha kupata hiyo PSP license kufanya kazi hapa kwenye the United Republic of Tanzania. Na naomba niseme kitu cha mwisho. Kupitia sisi tunafanya kazi na banks zaidi ya 300 duniani, sisi kama kampuni ya Nala. And hii partnership na CRDB Bank, of course benki nyingi sana hapa Tanzania zimekuja kufanya kazi na Nala, lakini kitu niseme kweli na timu yangu wako hapa, CRDB Bank walikuwa na spidi kuliko benki zote hapa Tanzania.